Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, ni kujuza kuwa nabii ama mhubiri wa kimataifa TB Joshua ambaye kwa jina lake kamili ni Temitope Balogun Joshua ametaarifiwa kufariki dunia hapo jana, na taarifa zilizotolewa na kanisa lake sinagogi la kimataifa la SCOAN lilieleza kuwa mhubiri huyo alithibitishwa kufariki na habari zake kuhuzunisha kuwafikia waumini na watu wengine siku ya Jumapili. Na mhubiri TB Joshua ni raia wa Nigeria. Tukiangalia kwa historia tu, ni raia wa Nigeria na kiongozi mwanzilishi wa kanisa la SCOAN ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa kama kwa jina hilo na kupewa jina Temitope Balogun Joshua mnamo tarehe 12 mwezi Juni katika jimbo la Ondo nchini Nigeria, zikiwa zime kasoro siku 7 tu iwe ni aweze kutimiza miaka 58. Ikiwa ni tarehe 12 angesherehekea birthday yake ama siku yake ya kuzaliwa, lakini siku 7 kabla akawa amefariki dunia. Kulingana na mtandao wa kanisa la SCOAN, Joshua alikuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake, ndio historia inavyosema. Joshua TB Joshua alisomea katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglican Nigeria mwaka 1971 hadi mwaka 1977, lakini aliacha shule na alipojiunga na shule ya upili baada ya mwaka mmoja na kufanya kazi katika shamba moja la kuku. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kutokana na alivyokuwa akiipenda Biblia na uwezo wa kutabiri matukio yaliyofanyika katika jamii yake kulingana na taarifa zinavyoeleza. Alianzisha kanisa la SCOAN mwaka 1987 akiwa na waumini wachache kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kimataifa. Mwaka 2009 TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda kwa jina la My People FC katika juhudi za kuwasaidia vijana. Wanachama wawili wa timu hiyo ni San Emmanuel na Ogenyi Onazi walichezea Nigeria Golden mwaka 2009 katika kombe la dunia na wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Tayari timu yake aliyoanzisha ina wachezaji watatu wamepata ufadhili Ulaya kuwa wachezaji wa kulipwa nchini Sweden. Kulingana na jarida la Forbes mwaka 2011, Temitope Joshua ama TB Joshua ni mhubiri wa tatu tajiri nchini Nigeria akiwa na thamani ya dola milioni 15. Baadhi ya watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na idadi ya miujiza anayofanya katika mikutano yake. Lakini hayo kuachana na hayo, kwa ufupi tu, hiyo ni historia ya marehemu TB Joshua ambaye amefariki dunia Juni 5 huko nchini Nigeria, ikiwa bado mpaka sasa hivi taarifa kuhusu nini chanzo cha kifo chake bado hazijaelezwa, na Elikunda TV itakuwa pamoja nawe kukuletea taarifa zozote zinazotufikia kwa wakati wote. Tumekupa historia fupi pamoja na utajiri ambao anao wa zaidi ya dola milioni 15, na utajiri huo unajumuisha pia majumba ya kifahari, ndege pamoja na mali nyingine nyingi ambazo anazo. Tutazidi kukuelezea zaidi kupitia Elikunda TV. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.